Ijakuwa shwari, ni kilio na damu. Raia walikufa, watu wasita walikufa. Na walikufa sababu gani? Walikuwa maandamano. Yes, walikuwa maandamano. Walikufa aje? Walikufa na mawe, walikufa na panga, walikufa na njaa, walikufa na nini? Risasi. Ukienda kwa hospitali, risasi imejaa pale. Wale maleaders wenye tulichagua na wale wenye walitupokonya cheo wanajijua. Nataka kusema kuna dawa. Hii ni lazima utameza, ukose kumeza, utameza. Hamjambo tena, kwa majina naitwa Godfrey Ochieng Onyango ama Baraka kutoka Sigomere. Nataka nizungumze mambo ambayo inaweza saidia nchi. Kama mwenye atasikia asikie na isaidie nchi. Sio mimi na sio nyumba yangu na sio boma yetu na sio kwetu na sio area yenye natoka. Nataka kuwahimiza hivi. Wale maleaders wenye tulichagua na wale wenye walitupokonya cheo wanajijua. Nataka kusema kuna dawa. Hii ni lazima utameza, ukose kumeza, utameza. Dawa nasema, maana anasema ni dawa kwa sababu nataka kusema ni dawa. Lazima kila mtu atakuwa kama mwenzake hapo nyuma. Ukiona mwenzako akinyolewa, jua hata wewe pia unahatarishwa kunyolewa. Oh, wacha niseme kwa ufupi. Oh, ukisoma Isaiah 32 6 up to 7 mpaka 8 utasikia kenye nataka kuzungumzia. Mwenye amechaguliwa kama leader inafaa akae chini, asiwe na ile sauti ya kuongea ongea saa yote na ni vitu wenye si ya maana. Unaongea uongo tupu kwa raia. Maandamano juzi Raila amepanga, na si Raila peke yake. Raila ndiye alianza kutuambia maana ya maandamano. Sisi kama wananchi huwezi jua maandamano ni nini juu hujasomea, hujakuwa na hiyo sheria ya Kenya inasema wanadamu anaweza fanya hivi, anaweza fanya hivi, ama raia anaweza fanya hivi. Mwenye anatusimamia kwa constitution, mwenye ametusimamia kusoma constitution yetu inasaidia wananchi ni Raila. Sasa ukistumu Raila, umestumu hata mwananchi. Ukistumu Raila, umestumu nchi mzima, hata si Afrika, sio Kenya peke yake. East Africa Raila amejulikana. Akienda huko unasikia amekaa nao watu wa nje wamekaa naye chini, amewekwa mzuri. Wewe utaenda? Je, hata ukialika watu wakuje kwa mkutano yako, si utatumia pesa ukiwahonga honga huko kwa kibebwa na gari ati wanaenda ya Raila? Umesikia hata juzi ameingia town na matatu. Kuna mtu alipigia simu ati anaenda mahali fulani watu waende huko ati ataongea. Uliona tu na macho watu wamejaa kama kitu kingine. Sasa hiyo inaonyesha dalili yenye Mungu anapanga. Ukiwa mtu mzuri utakuwa na watu wengi, ukiwa mtu mbaya unabaki na watu wachache. So ubaya wako inapea watu wanashuka kwako, wanakuacha unabaki peke yako. Wale watu ulituchagulia, wewe unasema tulikuchagua, mimi si kukupigia kura. Ulisema ati ulichaguliwa, uchaguzi uliisha. Mbona wenye umepea kazi wameshindwa kufanya kazi? Huyu jamaa mwenye amesomea askari anaongea akishika mkono namna hii kila siku. Mbona anashika mkono? Mwanaume unaongea ukiwa umekuwa chonjo. Na unasema kitu ambayo itasaidia hata watu wa kwenyu. Si ati unasema tu kwa media vile sasa naongea kwa media na nimejua hiyo kitu nasema itanisaidia. Nasema kitu hata ukiweka chini, hata wakati nitakuwa nimeshakufa inabaki kama nilisema ukweli, si ati nidanganye watu ati nipite mahali fulani nipewe pesa. Mimi hakuna mwenye ananilipa. Mimi naongea kwa ishara yangu, kwa roho yangu, kwa imani yangu na hekima yangu ile nilizaliwa nayo. Na ile vitu wenye naona na ile vitu nimepitia. Naongea nikisikia uchungu kama raia. Kenya inafaa tuwe na amani. Kenya haifai tuwe na mafurugo. Na hii mafurugo vile inakuja, hawa maleaders wenye wakujua wako mbele wamepewa mambo ya pesa na kupigiwa simu ndio wanatuletea shida. Maandamano mtu akienda aendagi na bunduki. Sasa raia walikufa, ile last wa raia walikuwa watu 6. Ukisikia hiyo statement, hata kama ni wewe mwenye hata una macho, ukisikia tu wanasema raia walikufa watu sita, watu wa sita walikufa. Na walikufa sababu gani? Walikuwa maandamano. Yes, walikuwa maandamano. Walikufa aje?
Walikufa na mawe, walikufa na panga, walikufa na njaa, walikufa na nini? Risasi. Ukienda kwa hospitali risasi imejaa pale. Juzi tena wakasema watu 9. Hao watu 9 wamekufa namna gani? So maskari yenyu ambao mnatumana kwa maandamano, wacha watuue. Wacha watuue, na wanatuua wakijua hao hawatakufa. Hata kuna siku moja hata mtu wao atasikia shida yote kutoka kwa maandamano ama kwa shida ama about inchi. Wacha tu wafanye tu, lakini Mungu huyu mwenye aliumba hii nchi ako na anaona na halali. Unaweza fanya hii kitu, ukifanya tu wewe umetumwa, umelipwa pesa, na nyumbani kwenyu penye ulitoka shida iko kibao. Huyu ni mgonjwa wa muki, hiyo pesa hata umepewa hakuna kitu unaweza fanya nayo. So muamuke, mwache kulala. Ma leaders na maskari, muamuke, mwache kulala, mwache kutumikiwa vibaya. Jamaneni, hii kitu tutasema mpaka siku gani? Eh? Tutasema mpaka siku gani? Eh? Hii kitu si ya mtu mmoja, hii kitu ya watu wengi na watu wanaumia. Eh? Mafuta ukiona juu ndio imeleta gharama ya kila kitu. Hii mambo ya mafuta ndio imeleta gharama ya kila kitu. Ukiangalia sasa waziri ambao walichagua ni wengi, mpaka ameamua hata si ati kotini ndiyo ilisema, yeye mwenyewe ndiye alisema, juu yeye ndio kusema. Angekuwa ati kotini ingesema ati yeye hakushinda, Raila ndiye alishinda. Lakini hii yeye ndiye ameweka button, anataka tuone wananchi wana celebrate ama tunafanya. Tunajua kila kitu A to Z, sisi tunajua, tunaona. Hata usipoona akili yako inakwambia tu huyu jamaa amekata shortcut ama amezuia hapa, tuone hapa. Sasa nawaamusha tuamuke, tukae chonjo. Hiyo maandamano imepangwa next week. Hii wiki yenye inakuja hii ni leo na kesho peke yake. Mukae chonjo. Nchi inaharibika na inaharibika kama mwenye nchi anaona inaharibika na yeye ndiye anaongeza kuchoma. Mimi nimejua mtu akiwa na shida, hata akiwa na bibi kwa nyumba, mkigombana kwa nyumba huwezi kuja kusema nje mbele ya watu. Inafaa unajisemea mahali penye inafaa. Unaweza enda kwa kanisa useme na mkuu wa kanisa, muongee, akuambie vile mtasolve hiyo maneno. Si tunaenda kwa kiwanja unasema ati oh, wajaribu. Ile pia mlisema Raila jaribu maandamano. Si maandamano ilifanyika na mlikataa. Hii pia itafanyika. Hiyo 3 days yenye amesema itaenda. Ukijaribu kupinga, we sema tu, lakini ile kitu imeshapangwa itaendelea. Sio Raila, lakini raia watafanya. Tafadhalini tujichunge na tuepuke na yale mabaya ambayo tunatendea wenzetu wale wanyonge wenye wawezi. Tumekubali sisi ni wanyonge, hatuna, lakini mtutumie vizuri. Wenye wanapewa pesa, wametegemea pesa ya kupewa na kufanya fujo, waendelee. Wenye wanauawa pia sio wale wenye wako ndani ya maandamano. Wenye wanauawa ni wale watu innocent. Na umejua wakati unaua mtu innocent, wewe hujui Mungu amekuandikia nini. Pengine hii koti hautapelekwa, lakini ile koti ya juu inaanza tu kwa ile familia yenyu, au wenye wabunduki au wenye wapewa bunduki. Familia yenyu mnapatia shida. Ni si ati raia watawavamia. Mimi hata sijui mwenye aliua fulani ni nani, hata jui ni nani aliua, lakini Mungu anajua kenye ulifanya nditakufuata. Hata Biblia imeandika fanya mzuri kwa mwili yako, ndio Mungu pia ajue umejipenda na umependa wenzako pia. Jifanyie mazuri, ndio wewe pia utafanyiwa mazuri. Na ukijifanyanga mabaya wakati yote, usababu wewe umepewa bunduki ati wewe ni askari, shida ni zako. So muepuke hiyo maneno tafadhalini. Nimewaomba kwa roho safi, lakini Raila mtu asiguze. Ukitaka kuguza Raila, jaribu tu mchukue. Na mambo ya kusema ati fulani alijoin maandamano, sijui fulani alijoin maandamano ati ndio wanashikwa, hakuna haja. Penye moto inawaka, ukitaka kuzima moto unatoa ile miti kubwa ile inachoma moto, ndio unafuruta na nyuma unamwaga maji. Unaona? Sasa wewe unamwaga maji, hujatoa hiyo moto, hujafanya nini, hiyo moto iwezi zima. Mbona tunafanya kitu kama watoto? Sisi ni watu wazima. Na ikikataa, huyo mwenye anasema ati yeye ndio mwenye nchi, yeye ndio kila kitu, mbona hawezi chukua nafasi yake? Anaongoja ambiwe vitu fulani fulani na kuchapa kifua. Hii dunia si ya kifua sahi. Sisi tuko digital, hii kitu si ya kifua nani? Hii kitu ni amani na umoja. Unafikiria vile ulichukua kiti mbio vile pia utalinda sisi? Hatuwezi kubali sisi kama raia, na sio mimi peke yangu, kila mahali inalia. Ukiona juzi Eldoret, ukiona Ukambani, Hizi kaunti zote, sio Nyanza na sio mimi. So tukitaka kusema tuheshimiane, tuseme kwa jumla, si ati mimi nijiheshimu. Kwa jumla, kila mtu fanya pati yako yenye umepewa na Mungu, na Mungu akubariki na familia yako, na uanze kuona matunda. Vile ulikuwa unasema tukiinua Biblia juu, kila kitu itashuka. Ukiinua Biblia juu, kama hujarudisha, mambo itakuwa shwari. Ijakuwa shwari, ni kilio na damu